Kwa sababu ukitizama hata alivyorudi kutoka CAF kakaribishwa Ikulu. Haya, imetoka Ikulu, jezi imeenda kuzinduliwa na marais tena nje ya nchi yako, Ikulu ingine.
Ni kwenye ikulu nyingine. Hii very. Hebu nikuulize, umesema unazo design mpaka 2027 kwa maana concept labda na nini.
Ndio. Yes.
Concept wakati mwingine zinaenda kutokana na mafanikio kama hii ulioisema blue na nini. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha concept hiyo mpaka labda 2027 kutegemea results, sio?
Hapana. Naweza nikasema tu kitu kimoja. Kuna mambo ambayo mimi nayaona ambayo huyaoni. Na kuna mambo ambayo kwenye tasnia yako unayaona mimi siyaoni.
Sure.
Nadhani kama ukikumbuka uzinduzi wa jezi za haya, niliongea hili jambo. Nikasema kabisa tutaenda kushinda ubingwa, na hata ukiona post tunazopost, unajua hakuna kitu kikubwa kama kuwa na imani na kitu unachokifanya, kwa sababu alionipa hichi ndio anayekiongoza hichi.
Kweli. Kweli.
So mimi na uhakika kabisa ninachokifanya au yoyote nayemvalisha ni kwamba Mungu ananipa baraka huyo mtu aweze kuvaa na itakuwa na mafanikio. Kwa hiyo nikidesign jezi kama hii hii tumeanza kuifanyia production tangia Disemba mwaka jana. Umenielewa? Ile ya haya pia. Sasa ukija utaona kwamba zilikuwa tayari kwenye production, sio kwamba jambo ambalo baada ya kushinda ndio tumefanyia production, otherwise mzigo usingewahi. Kwa hiyo naweza nikasema ni maono ambayo Mwenyezi Mungu amenipa au Mungu ananinusisha kwamba hili jambo linaenda kuwa hivi au hili jambo linakuwa hivi.
Usingewahi, yes. Unataka kuniambia unayo maono ya kutengeneza jezi maalum ya Yanga kuwa Champions of Africa? Ushafikiria, ushapata hayo maono?
Nikiongea nitawapa watu shock, lakini niseme tu kwa kifupi. Baada ya kumaliza michuano ya CAF, nikajua sasa hivi tunaenda Champions League. Tayari kazi imeanza.
Kazi imeanza.
Kazi imeanza na tutaanza production Mungu akitujalia mwezi ujao.
Kufanya kazi kwako Yanga sasa, huu msimu wa tatu unakwenda, wakati mimi nilipojiunga na Yanga, show ya kwanza nilohudhuria au hifla ya kwanza, wote tumeingia kwa pamoja Mlimani City, yes.
Ndio. Tumekuja wote kwa pamoja. Ndio.
Nataka kujua unapofanya kazi sehemu, unasema ulikuwa upendi football, obvious ulikuwa mshabiki wa timu yote,
Ndio. Sio kama nilikuwa sipendi, ni kwamba nilikuwa sifuatilii.
yani ulikuwa unafuatilia, wewe mtu wa basketball na golf na nini. Mapenzi ya Yanga sasa kwa kufanya kazi msimu wa tatu huu kwako imeingia?
Naweza nikasema sasa hivi yani mfano wakicheza mechi naweza nikaacha kila kitu nitizame. Alafu nakuwa na ile uoga, hofu kwamba wanashinda au hivyo.
Uoga, matokeo.
Yaani nimekuwa ni mtu wa namna hiyo. Alafu nimekuwa ni mtu ambaye kama tukifungwa au tukitoka draw mood inabadilika. Sasa sijui kwa nyinyi ambao mko miaka yote hiyo ndio hali ambayo nimekuwa mshabiki kamili au nimekuwaje?
Wengine tunakuwa hatuwezi kuangalia, yani hata kula huli mpaka mechi ishe kwanza. Obvious ni mshabiki wa Yanga. Ikitokea
Ndio.
watani wa jadi wa, kwa sababu sasa umekuwa very popular, nimeona social media jana umeikamata, leo umekamata, obvious yani sioni mtu ataweza ku chip in kwako kwa siku mbili tatu hizi kwenye social media na kwenye jamii.
Ndio.
Umaarufu wako unaweza kwa siku akaja wapinzani wa Yanga au watani wa jadi wa Yanga, kwa sababu na sheria sisi tunataka tubunie jezi, wewe ni designer.
Ni swali gumu na ni swali rahisi. Unajua kila kitu kinatokana na malezi na uungwana uliokuwa na mtu. Hakuna mtu ambaye hataki pesa.
Sure.
Lakini tizama yule mtu ambaye kabla watu hawajakuona wanahitaji kukuwekea pesa alikuona pia kulifanya hilo jambo. Nachojua ni kwamba ndio nimeshakuwa approach na timu nyingi, sio tu Tanzania, hata nje ya nchi. Lakini kinachotokea ni kwamba na mimi nilipo hapa niko comfortable kwa sababu ya mazingira ya kazi na upendo niliopata. Lakini pia tukija kibiashara ni kwamba kila kitu kina wakati, lakini uwe wakati sahihi.
Sure.
Sijui unanielewa? Lakini kwa sasa hivi mimi naheshimu sana taasisi hizi ambazo zimenipa hii dhamana, na mimi nipo hapa sana kwa sababu ni watu ambao Waliniona kwanza kabla watu wengine hawajaona thamani kubwa niliyokuwa nayo. Kwa sababu kumbuka nilikuwa nashona suti, alafu mtu anakupa task kubwa kama hii ambaye anajua unaweza ukaperform vizuri au ukafeli. Anakupa, yani ile anakupa trust, fanya.
Trust.
Umenielewa? Ambapo watu wengine maybe walikuwa against, alafu unakuja una perform, alafu bado asikii kushoto wala kulia. Lazima wewe mtu mheshimu sana kaka Haji.
Kweli, sure.
Kwa hiyo uungwana ni kitu kikubwa mimi ambayo nauona.
Umeanza kuwa designer toka lini?
Yani unprofessional nilianza 2015. Nikafanya show nikiwa nje masomoni 2008. Nilikwambia 2005, 2008 nikafanya show professionally. Nilianza nilivyorudi nchini nikafungua ofisi yangu nikaanza kuperform na kupractice ilikuwa 2012. Kwa hiyo tukipiga mahesabu 2012 mpaka sasa hivi naenda miaka 13 na Hiyo ni professional.
11. Hiyo ni professional sasa.
Kwa hiyo tukisemea tu include yote tunapiga 19, 18. Yeah.
Hebu taja watu maarufu ambao ushawahi kuwavalisha suti.
Mtu maarufu sana ambaye mimi nimemvalisha suti na ndo alionifanya pia kufika hapa ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo yale majombojombo ya mzee yale ulikuwa unatengeneza.
Yes, yes. Mzee yeye ndo mtu wa kwanza kuona kuni spot na kunichukua na kuweza kumvalisha kipindi chake cha miaka 2 ya mwisho kabla hajastaafu na mpaka sasa hivi. Mtu mwingine naweza nikamtaja ni Waziri Mkuu Pinda, alikuwa Waziri Mkuu Pinda, Majaliwa, Rais wa Zambia, Zuma wa South Africa na marais wawili. Makamu wa rais wa Malawi wa sasa hivi anaitwa Chilima. Na viongozi wawili ambao kiprotocol wao hawakutaka kuwa disclose. Lakini jumla kama marais ni kama watano. Tukiongea viongozi wanaofuata ngazi za pili ya tatu, mawaziri, namshukuru Mungu kaka. Ni wengi sana waliopitia mkono wangu mpaka sasa hivi.
Na riski inapatikana vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi hii kwa mfano itokee hawa cameraman wangu wanahitaji kufanya kazi ya ubunifu, labda wamepata mawazo. Msingi wake wa kwanza ni upi? Ukiacha talent.
Yani kama hawa wanataka kufanya ubunifu. Kwanza ni kupata ile call. Kwa sababu ubunifu ni hisia. Upate ile call. Ni kama wewe una call ya hiki unachokifanya, ambapo hata wewe hujui saa nyingine maneno yanatokea wapi.
Sure.
Wengine wanaweza wakashangaa, huyu Haji Manara mbona unaweza ukampa hata masaa 6 akaongea tu. Kile ni kipaji ambacho sio kila mtu anaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo lazima upate ile sauti au call ya wewe kufanya hicho kitu. Pili, ujue malengo, wapi unataka kufika. Image it's very important. Kwa sababu wewe unachokisimamia ndo watu wanachokiperceive. Kwa hiyo lazima ujue kabisa unachokiportray kwa watu ni kweli tabia zako. Sio sasa hivi unajionyesha muungwana lakini watu wanakujua wewe sio muungwana. Nadhani unanielewa. Na unapotembea ujue unatembea na hiyo brand. Kwamba mfano mimi nashona suti. Kwa hiyo siwezi nikafanya interview au siwezi nikaenda kwenye dhifa kubwa nimevaa tracksuit. Lazima nivae suti ya kile ambacho nakifanyia kazi.
Sure.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi. Nidhamu ni kitu kikubwa sana na kuridhika. Na kujua kwa kuridhika inakuja kwamba kujua kwamba hakuna jambo linalokuja kwa haraka. Ukisikia watu kama makampuni makubwa hata kama GSM, watu wanaona sasa hivi, au Bakhresa wanaona sasa hivi, au kina Mo wanaona sasa hivi. Lakini hawa watu ukija kuwachimba au marehemu Mengi ukiwachimba, hawa watu wamefikia ile level si chini ya miaka 30 bro.
Of course.
Kwenda juu.
Of course.
Yeah.
Swali la mwisho. Designer wa jezi za Yanga. Lakini wewe vile vile ni modo. Wewe unajua namna ya kuvaa, namna ya kujibrand.
Ndio.
Una mpango wa kusaidiana na uongozi wa Yanga, GSM na uongozi wa Yanga kubrand wachezaji wetu, namna kama ulivyosema huwezi kualikwa mahali.
Ndio.
Unajua wakati fulani unaweza ukamwalika mchezaji kwenye event ya harusi ambayo labda dress code pale ni suti, anapigia jinzi limechana chana.
Ndio. Ndio.
Yaani nini unaweza kusaidiana vipi na uongozi wa Yanga kubrand watch kama hii jezi tunaovaa ni kali namna hii? Yaani akiwa nje ya uwanja Muonekano wake, namna anavyoappear, namna anavyodress, namna anavyo.
Ndio. Ndio. Okay, hiyo iko kwenye pipeline. Kilichokuwa kinatokea kwanza ni watu kwanza kujua unachokifanya. Unajua watu wakisha kutrust basi ni rahisi kukuelewa na kukufuatilia unachoambia. Kwa hiyo nadhani kwa hii season mbili tunaenda ya tatu ni kwamba sasa hivi ndo tutafika katika hizo level sasa, kwa sababu kila kitu ni hatua. Na kila kitu ni investment boss.
Kweli kweli.
Sio jambo dogo. Kwa hiyo tutafika hapo, na nadhani kuanzia msimu huu mpya unaoanza utaona mabadiliko mengi kwenye uvaaji, muonekano, nywele zimekatwa vipi, jinsi wanavyotakiwa kuongea kwenye media, kwa sababu wanabeba taasisi nyuma yao.
Kweli.
Hutakiwi kuongea hichi bila kupitia huku, bila kushauriwa na kitu fulani. Huwezi ukavaa suti ukawa unakumbatia watu ovyo. Nadhani unajua hiyo.
Kweli kweli.
Kwa hiyo sasa tunafika kwenye hiyo level kwa brand hawa watu wetu, kwa sababu sasa hivi jezi na team tushaanza kuibrand vizuri, na kama unavyoona watu wanavyokuwa wanaisubiria jezi sasa hivi kaka ni tofauti na miaka mitatu nyuma iliyopita.
Of course, by far.
Yeah.
Muona hapo maduka ya GSM Sports. Nafika ofisini saa 1:30 watu washafika. Kwa hiyo nawaambia hao maduka hawajafungua. Nikamwambia jamani, watu wanasubiria jezi. Yaani madukani kote nadhani leo itakuwa ni habari ni jezi.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana Brother Sheria.
Nakushukuru sana kaka.
Manara TV nakukaribisha siku nyingine. Tumefanya interview nzuri.
Nashukuru.
Kila la heri katika kazi zako.
Nashukuru.
Tunaamini utaendelea kufanya ubunifu na ubunifu na ubunifu wa vitu vingi zaidi. Na nataka uwabunie Manara TV suti ya wavae suti ambazo zina hadhi ya Sheria Ngowi.
Inshallah. Kabisa tutafanya hiyo kaka.
Shukran sana brother.
Nakushukuru sana kaka.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.